Wapendwa familia ya Mungu, watazamaji wa Katoliki Moshi Online TV na waamini wote na taifa lote la Mungu mnaotutazama muda huu. Leo ni siku ambayo Kanisa Katoliki jimboni Moshi limeadhimisha misa ya Krisma ambayo huadhimishwa Alhamisi Kuu, ambapo Mhashamu Baba Askofu anasali na mapadre na kubariki mafuta ya aina tatu. Kwanza, mafuta ya wagonjwa ambayo wanapakwa wagonjwa, kama ambavyo Mtakatifu Yakobo anasema, akiwapo mgonjwa kati yenu amwite mzee wa kanisa, padri wa kanisa, amwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kumwomba kwa imani kutamponya mgonjwa huyo. Basi mafuta hayo yanabarikiwa katika adhimisho la misa ya Krisma. Mafuta mengine yanayobarikiwa siku hiyo ni mafuta ya wakatekumeni ambayo watu hupakwa katika adhimisho la sakramenti ya ubatizo. Na siku hii pia Baba Askofu ameweka wakfu Krisma, mafuta ambayo hutumika katika adhimisho la sakramenti ya ubatizo na sakramenti ya daraja. Na katika adhimisho la sakramenti ya daraja takatifu ni kwa wale wanaopokea daraja ya upadre, ambapo hupakwa mafuta hayo mikononi na kuwekwa wakfu kwa ajili ya maadhimisho matakatifu na kuwabariki waamini. Na askofu hupakwa mafuta hayo kichwani, akibebeshwa majukumu mazito ya kuliongoza kanisa ngazi ya jimbo. Mafuta haya hugawiwa kwa kila parokia. Kila paroko anachukua mafuta ya aina hizo tatu na ambayo anayatumia kwa maadhimisho ya sakramenti. Mafuta haya ni tofauti na mafuta yanayotumiwa kwenye makanisa au madhehebu mengine, ambapo yanauzwa kama mafuta ya upako wa aina mbalimbali na viwango mbalimbali. Mafuta yaliyobarikiwa leo hayauzwi wala hayakabidhiwi mikononi kwa waamini kuyatumia watakavyo. Yanatumiwa na kuhani mpako wa mafuta kwa maadhimisho ya sakramenti. Kwa hiyo padri ndiye anayoyatumia anapowabatiza waamini, kuwaingiza katika kanisa. Yanatumiwa na Mhashamu Baba Askofu au padre aliyeteuliwa na Mhashamu Baba Askofu kwa ajili ya adhimisho la sakramenti ya kipaimara, na yanatumiwa tena na Mhashamu Baba Askofu anapotoa daraja ya upadre. Lakini yanatumiwa na washamu maaskofu wanapoadhimisha sakramenti ya daraja ya uaskofu kwa aliyeteuliwa kuwa askofu. Ni hao tu wanaohusika katika kuyatumia mafuta haya. Hawezi kwenda mwamini parokiani akaomba naomba mafuta, au kaenda kwa sista naomba mafuta nikampake mgonjwa au nikampake mtoto wangu au nikampake babu au bibi mzee nyumbani. Haya ni tofauti na hayo mengine ambayo tunasikia yanauzwa katika supermarket, yanauzwa labda na wahudumu mbalimbali, kwamba wakikupa haya utaenda kuyatumia utapona, lakini unayalipia, kama ambavyo wamekuwa na maji ya upako, vitambaa vya upako na vitu vingine ndani ya Kanisa Katoliki. Mafuta haya yaliyobarikiwa yanatumika rasmi kwa maadhimisho, na wahusika ni wale waliowekwa wakfu kwa ajili ya maadhimisho ya sakramenti hizo. Kwa hiyo tunaalikwa tuyapokee, tuyatumie tunapofikia wakati wa kuyatumia kadiri ya taratibu za kanisa, kwa kupewa sakramenti na mababa mapadre au baba askofu katika maadhimisho husika.